Ndio nimekuita kaka. Nilichokuitia kikubwa, mpwao mimi simuelewi. Kwa sababu mazingira yake ananishangaza, hata ubongo wangu unakuwa katika harakati ya mawazo. Ushanielewa si? Mavazi anayovaa hayaeleweki. Wakati mwingine anarudi hana nguo, wakati mwingine anarudi utafikiri mtu sijui pengine alokula bamia. Umeelewa hapo eh? Yaani kila nikijitahidi kumlaumu bado sielewi, mpaka imefika hatua sasa hivi nimeshindwa, nikaona hapana, ngoja nimwite kaka, sija atanisaidia mawazo.
Sasa dada, mtoto unakaa naye. Alafu unakuja kuniambia wewe sikumuelewi, umuelewi vipi?
Kaka, kukaa na mtoto sio sababu. Ushanielewa hapo eh? Nimekaa naye kweli mimi. Lakini nimemlea mpaka nafika hatua sasa hivi mtoto kanishinda, simuelewi mavazi yake tofauti na anavyovaa. Na nikishamwambia mavazi yao mimi siyataki, yani elewi. Sasa nikaona hapana. Cha kufanya, ngoja nimwite kaka. Saa nyingine mwenzangu unaweza kunisaidia mawazo au unaweza ukamlaumu akakutambua au akakuelewa. Tofautisha na mimi mtoto wa kike.
Kwani anaumwa?
Kaka, angekuwa anaumwa ningekwambia anaumwa. Ningekwambia kaka mpwao anaumwa. Hapa nisaidie pesa nimpeleke hospitali au nisaidie mawazo nimpeleke kwa mganga. Lakini mzima, ila mazingira ya tabia yake sio mazuri, mimi siyatambui.
Sasa mazingira hayo mazingira aina gani? Mazingira aina gani?
Kaka, shida yenyewe hiyo inakuja.
Kwani anaumwa?
Anaumwa nini? Si nimeshakwambia hapa. Hayo ndo mapambo.
Wazee wangu sasa hivi.
Si unasalimiwa? Si ndo hiyo nakwambia. Haya.
Wazee wangu, samanini sana. Najua mtu na mume wake mmekaa hapo mnajadili masuala ya kifamilia. Lakini mimi kijana wenu mimi nina shida. Hapa mnaponiona mimi hapa. Mimi ni yatima, sina baba, sina mama. Naona nimetafuta hifadhi kote. Nimekosa, nimeona hapa pale nilipopita nikakuona ni wazee wangu hapa. Mmekaa hapo mkijadili. Najua nyewe wazee wa busara. Nilikuwa naombeni hifadhi ya siku hizo mbili. Mimi niangushe ndani ya mjengo wenu, alafu mimi baadaye mimi nielekee na mihangaiko yangu.
Kaka, uliniambia mtoto namlea mimi.
Njoo. Mimi sikuelewi. Mavazi gani uliyoyavaa kwanza?
Mimi ni yatima mimi. Nisaidieni wazee wangu. Mimi nasogeza zangu.
Kaondoka na fulana, anarudi tumbo wazi. Hiyo ndo uruka yake. Najitahidi kulaumu, hanielewi, na sasa hivi ndo kashasema hapo hanitambui. Hana baba, hana mama.
Njomba njoo.
Eh?
Njoo nikukungusue.
Nikungusua?
Eh, njoo.